Kuitumia Edward Omondi Otieno, nafasi hapa ametishia Omondi, anaomba radhi Dandora's finest, alifanya kweli nao pale Dandora, sasa anavaa uzi ya nyekundu hii, hatoshangilia kabisa. Amekuzwa ndani ya Sofapaka, ameng'aa nao msimu uliopita. Kwa heshima kubwa ya Batoto ba Mungu, ashangilii goli lake. Heshima kwa ubora ameonyesha Edward Omondi. Mashabiki hawataki kujua, watashangilia tu. Muhimu ni goli la Kenya Police. Tobias Otieno alifanya kazi kubwa, pasi nzuri ile ikamfikia Edward Omondi, wawili dhidi ya wawili, hakuhitaji kufanya mengi, aliplace uzuri faa kule mbali na mlinda lango Edward Olak.
Sana kocha.
Asante.
Leo mambo hayajatiki, kipindi cha pili umedominate vizuri, nafasi hazijaingiana. Tatizo limekuwa wapi leo, coach?
Tatizo kubwa kwetu ilikuwa ni referee ametutoa timing. Kitu naweza sema ni kuwa officiating leo imekuwa very poor because anapatia na disadvantage zingine zile haziko. And then tena alikuwa analazimishwa kucaution watu. Nimesikia akiambiwa na lineman wake, "Give him caution," hataki kutoa kadi, but pande wetu alikuwa na react sana. So mimi naweza sema vijana wangu tulianza vibaya, but second half tumekuja tukarecover, but officiating imekuwa very poor today.
Na labda baada ya mechi hii ni kitu gani ambacho unakwenda kukifanyia kazi zaidi kutokana na kukosa kuondoka na alama tatu leo hii?
Tunaenda kupatia kitu nitafanya muhimu because imekuwa ni back to back after 2-3 days tumekuwa tukicheza mechi. Ukiangalia pia tumekuwa na kauzito fulani, so naenda kuwakia recovery ndio next game at least tuweze kuwa na speed tukimove forward, because vile umeona first half hatukuwa na speed, tulikuwa somehow slow, but second half tumecheza game yetu, ni chances zimekuja but hatukuweza kuscore.
Unaweza ukasema uende ukawa jeraha la beki wako limekuathiri pia kwenye mechi hii?
Jeraha limeniathiri la first half la captain, manake alikuwa na injury, hata game ya last alicheza akiwa na injury. Leo pia amekuwa na injury, so vile alitoka pia ikaharibu plan zetu katikati, manake ilibidi Roy arudi nyuma then Mzungu arudi deep, so kabla wa catch up ndio imekuja ikakuwa second half wakakuja waka catch up, but still bado hatukuweza kupata chances hatukuweza kuutilize chances zetu zile tulikuwa tunapata.
Welcome coach, congratulations for your first game, first win.
Thank you very much.
What does this win means to you?
Just one in row. We are looking for the next and next and next. Always it is just behind us. It is okay that we start with a good game, that we got 3 points, but we are looking for another one.
Coach, first half you seem to be more aggressive more, but in the second half you have played as if it's like a low block. You are a bit defending, unlike the first half.
It is about reading the game. What I'm expecting that I was acting according that.
Should we expect you giving Police their second league?
We will see what will be in future. We don't know future.
What can you talk about the Kenya Premier League, SportPesa League?
It is tough league, tough league. And I know that is too many competitive teams is present in our league.